Da, I say wewe mpaka ukiamua kula pesa ya hawa wadada zetu ambao wanafanya kazi Uarabuni, basi lazima utakuwa uko na roho ingine ya kinyama, utakuwa na roho ingine kali sana.
Mtu ambaye alikuwa akifanya kazi Gulf alafu amerudi Kenya na zile tabia ambazo alikuwa anafanya before aende Gulf,
Mi nafanya hino video ama I need to do this video because of those people who are back home there, wale ambao wako nyumbani kule, especially kwa wazazi pamoja na mandugu wa hawa madada ambao wanafanya kazi Uarabuni.
amerudia bado tu hizo tabia, yani hata haonyeshi mabadiliko yoyote. Kaa ukijua huyo mtu kubadilika ni ngumu sana. Gulf ni kama rehabilitation center.
Kiukweli, let me tell you the fact ya kwamba hawa madada hawana raha na hawa madada hawapitii furaha yoyote.
Gulf hiyo kukaa yenye mtu wanga anakaa indoors sana, anakaa indoors peke yake. Hiyo ni masaa yenye mtu anafaa kujirekebisha na kujikusanya pamoja na afanye uamuzi mzuri sana kuhusu maisha yake.
And I'll advise you that you need to comply with these people. Lazima muweke karibu, muwape ujumbe ambao utawafanya hao wajipe moyo sana sana sana, kwa sababu kile kitendo ambacho wanapitia ama ile kazi ambayo wanapitia kila siku wakiwa kazini kule Uarabuni, sometime unaweza mkafikiri kambe kama it's just a normal ama ni kitu cha kawaida yani ambacho hakiwasumbui.
Mrembo, umekaa Gulf miaka 2 bila sex, umekufa? Uko hai. Kwanza ngozi ni mzuri sana, si ndio? Hata hakuna pimples kwa uso yako. Hebu tumbukiza kamkono huku ndani unusie, unasikia kukinuka? Tangu uende Gulf umewahi kuwa na infection? Hujawahi pata infection.
You can see that they are posting some videos and pictures, laughing and enjoying, wearing good dresses, going outside sometimes with their bosses, lakini the real fact nitakwambia, hao wadada wanapitia vituko ambavyo wakikuketisha wakikuelezea hivi, kama wewe ni mzazi wa huyo msichana, utaweza mpigia simu ukamwambia, mwanangu, rudi nyumbani, sija kufukuza, tutakula hichi hichi ambacho kiko hapa kwenye meza.
Sasa umejilinda miaka 2 Gulf, mbona urudi Kenya uende ujiachilie mama? Uende ujipeane kwa mwanaume mwenye amekuwa akilala na wanawake wote, hata hajui kuchagua wanawake. Yeye bora mwanamke ni mwanamke kwake. Fika Gulf vile ulikuwa ukisurvive, survive tu hivyo Kenya. Kama ni kale ka pipe ulikuanga nako mama, nunua hiyo pipe ukae nayo kwa nyumba, uweke huko kwa choo. Lakini usiende kujitupa, usiende kujipeana ovyo ovyo.
Wale wanapitia hali ngumu sana, I'll tell you. Mimi nimeona video fulani.
Kuwa na class. Hii miaka 2 umekaa Gulf, wacha ikuwe ni kama mwenye unazaliwa upya, unaanza maisha yako upya.
I'll tell you the fact that some of them have been explaining to me whatever they are passing through, na wakaniambia, KG, it's not an easy to stay here, but hatuna namna kwa sababu nchini kwetu tumekosa kutafuta ajira ambazo zingetuwezesha.
Panga maisha yako upya, usikubali kukua the same. Eh? Labda wewe ulikuwa msichana mwenye ulikuwa ukikula miraa, pombe, kuzunguka kila pahali, hata unasahau kama uko na watoto.
And ukiangalia most of them, especially those who are working inside houses as house managers, wengi wao utapata ni wale ambao ni single mothers maskini, yenye labda bwana alifariki ama bwana aliyamwacha, alimwacha hivyo.
Saa hizi umekaa kwa nyumba ya Mwarabu, unalea mtoto wa Mwarabu mpaka unasikia uchungu ukikumbuka hujawahi lea kwako. Unaambia Mungu, Mungu nisaidie nipate tu second chance nifike Kenya nilee watoto wangu. Usifike Kenya ujisahau. Hizo promises zenye umemake wakati uko Gulf, fika Kenya na uzishikilie kwa mkono hivi.
Wengine walizalia nyumbani, yani nyumbani kwao, pasi bwana labda kukataa mtoto ama bwana kuruka ile mimba yule bibi akaamua azalie nyumbani, hivyo basi akaamua ajitoe amhanga ili aweze kwenda tafuta familia yake.
Usitupe network ukifika Kenya. Usijitupe mama. Hauwezi kukufa bila sex. Kwa hivyo usiende kujipeana wanaume wowote. Wewe mwanaume uko hapo, kazi yako inakuanga kunyonga hapo kwa foundation.
Wengine utapata hana hata mtoto, labda hakuwa ameolewa, lakini kwa sababu yale maisha ya uchochole ya familia yake ambayo alikuwa, ilimbidi ajitoe kwa sababu alicheki maybe alikuwa ako na education.
Umekataa kudate wanawake wa Gulf. Umekataa kwenda kubuy wale malaya wenye nasikia wananunuliwanga sijui na 50 bob sijui wapi huko. Kwa sababu unataka kutengeneza future yako. Umejinyima, hata huwezi kula, hata huwezi vaa vizuri.
And I always tell the people that it doesn't mean ya kwamba mtu amesafiri Saudi Arabia na kufanya kazi ya house manager ya kwamba hana education.
Umejinyima bro. Alafu ufike Kenya ujisahau. Instead hata sometimes hata kaa home hata one month. Kaa nyumbani watu wakuja kujua ulikujanga after one month ukifikirianga.
Nitakushtua nikwambia kwamba there are some people ambao wako na mpaka diploma and degrees.
Usiende kujirusha bro kwa wanawake.
Let me talk the fact.
Eh?
Wako na diplomas ambao wamemaliza form 4, wameenda college wamepata diploma zao, wengine wamemaliza form 4 wakaenda wakafanya certificate zao, wengine wameenda mpaka wanafanya kazi wamemaliza mpaka universities with degrees, but they are working as house managers.
Wewe unaenda kupata kasichana kenye pale kwa club kana dropishago na kegi ya 50 bob. Akinunuliwa 50 nini kegi ya 50 bob, ashaenda kuteremsha suruali. Alafu huyo ni mtu mwenye unaenda kukula naye pesa zenye umejisacrifice. Sasa ulikuwa unajisacrifice ya nini? Let that sacrifice yenye umesacrifice ukiwa Gulf ikuwe worth it.
Wangapi tumewaona? Story ngapi amekuja ametuelekeza. So haimaanishi kwamba mtu akienda fanya kazi Saudia ama mtu akienda fanya kazi Uarabuni, either ni kazi yoyote ile ambayo ameenda fanya, haimaanishi kwamba amekosa elimu ndani yake.
Usiende kujitupa kwa mtu mwenye astahili. Please don't. Kuwa timamu, take your time, tafuta kama mwanamke kazuri kenye kanajielewa, kamejirespect, settle with her down, mpange maisha yenyu.
Huyu mtu ujue ako na elimu yake, lakini kwa sababu ya mahitaji ambayo Kenya yamemshinda kuyapata, ama nchini kwake, either it's Tanzania ama Uganda, ameshindwa kuyapata, inamlazimu kwa ulazima wowote ule aweze kusafiri.
Ako kama mwanamke ka club kakijua uko na pesa, katakusaidia kupepeta hiyo pesa. Hiyo pesa ikiisha bro, utamuona yeye yuko pale mapenzi, anajua huyu msee ametoka labda Qatar, labda Saudi.
Kwa sababu gani?
Plus pia Mamorio, eh?
Amepata green pasture mahali na akaambiwa ya kwamba ukisafiri hapa utapata 30,000 kwa mwezi, ukisafiri hapa utapata 40,000 kwa mwezi.
Mamorio wa mtaa akijua umetoka job, wewe uliacha huyu mtu 3 years ago akiwa bench, umerudi after 3 years umepata akiwa bench.
Na akiangalia akiketi pale nyumbani, kazi ambazo anaweza akapewa pale labda atapewa 5,000, 4,000, 3,000, of which kiukweli kabisa haziwezi zikamsaidia, haziwezi zikakidhi yale mahitaji yake ya kila siku.
Bro, huyu mtu atakwambia nini ya kugrow? Outgrow some friends. Kuna watu, kuna mahomi, whether you like it or not, you must outgrow them for you to grow. Hautatembea na wao ufaulu bro, hawatakwambia kitu juu kama walikuwa ni watu wenye wana grow hivi, vile umerudi ungepata wamejiendeleza kwa maisha, lakini still umepata wako bench.
I'll tell you that there are some people ambao wanasafiri kwenda Uarabuni ili kufanya tu kazi yoyote ile ambayo atapata, ili mradi wa raise pesa, ili wakisharudi zao makwao waendeleze shule, ama wanataka mtoto wao aendeleze shule, ama kwa sababu mzazi ni mgonjwa, basi inabidi asafiri akatafute pesa ili aweze kutibu mzazi wao.
Are we together? So the promise that you have made to yourself that nikitoka Gulf naenda kufanya hivi, nikitoka Gulf naenda kukuwa msichana mzuri, stick to those promises. Usiende kujitupa, usiende kujiwaste. Mama, hata kama uko na watoto, mwanaume anajuanga kusupport mwanamke mwenye anajiheshimu.
Hizi ni story ambazo mimi mwenyewe nimezisikia, nimeambiwa na wahusika wenyewe, na vile vile bado tunaziona kwenye mitandao ya kwamba watu wengi wanazileta, lakini mwisho wa siku unapata kuna mijamaa ambayo haina huruma, inawakula pesa hawa watoto wa kike, inawadhalilisha watoto wa kike, kuwavua nguo kwenye masimu na kuwaanika hadharani, kusambaza zile picha zao za uchi, kuwafanyia vituko vituko, yani ambavyo wallahi hata ukiambiwa kwanza kujiuliza why is this happening ama why should and, mimi nitasema tu ukweli, atakayenichukia nichukie.
Kwa hivyo jiheshimu, si ati wewe ndio huyo unataka kwenda kulewa, mwingine aingishe mkono kwa matiti, mwingine yani umekaa kama takataka, na umekaa miaka 2 Gulf ama 3 na hujakufa kwa sababu ya mwanaume. Umekuwa vizuri sana, hauna UTI. Unafika Kenya unaenda kujipeana kwa wanaume hivi, UTI pap imeshakupata. Pesa yenye umetoka nayo nini ndio hiyo, huku chini imeanza kunuka uvundo, infection, unaenda kujitibu. Hiyo discipline yenye imekuweka kwa Mwarabu miaka 2 bila sex, endelea na hiyo discipline tu, hautakufa.
Mimi nitasema tu ukweli. Unajua, once you work, ukifanya kazi ndani ya nyumba kwa hii miaka yote ambayo unafanya kazi ndani ya nyumba, uko tu ndani, uko tu ndani pale, hautoki nje kupigwa hata na jua, hauzunguki kuonana na
Usijitupe. Kama unataka mwanaume, tafuta mwanaume mwenye mtakaa na yeye, mwanaume mwenye pia Sio wanaume wote ni useless.
You are just there, ni wewe na Mwarabu, Mwarabu na wewe.
Kuna watu wanajiheshimu kuinje. Kuna wanaume wanajua kenye wanataka, wajipeanagi pia hao kwa wanawake wowote.
Ukipata labda kutaka kuona maisha ya Kenya ama uone jinsi gani Kenya kuko ama Tanzania kuko ama ile nchi ambayo umetoka kwenu kuko, basi labda ni wewe na simu peke yake.
Are we together? So do not waste yourself. Umekaa Gulf miaka 2, 3, 4 ama 5, urudi Kenya, endelea na hiyo discipline tu.
So it's kazi, ukitoka kazini it's either ni kuoga ama ni kulala.
Usirudi kwa story ya miraa, chang'aa, nini, hapana, hujakufa bila hizo vitu.
Ukisema unalala pia unalala masaa kidogo, either kwa sababu ya kazi nyingi ama kwa sababu ya kwamba unataka kuongea na familia nyumbani.
Si umesurvive? Are we together? Yeah, hizo vitu outgrow hiyo starehe. Hiyo ni starehe ya kijinga sana.
Na most of these people, hii inasababisha kwamba mpaka akili zao zinadhoofika.
Outgrow that life now. Focus na life yako na watoto wako na uendelee kukua vile umekuwa.
I will tell you the fact.
Are we together?
Hiyo ni ukweli, upende ukatae, upende ukatae, I'll tell you the fact ya kwamba wasichana wetu ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba 24/7 bila kuzunguka nje, kutoka nje, sometime most of them, asilimia 90 yao akili zao zinadhoofika in a way that vile ambavyo anafikiria akiwa kule Saudia ama vile ambavyo anafikiria akiwa Qatar ama nchi yote ya Uarabuni ni tofauti na vile ambavyo angefikiria akiwa zake nyumbani Kenya.
Ukiona mtu ambaye alikuwa akifanya kazi Gulf, alafu amerudi Kenya na zile tabia ambazo alikuwa anafanya before aende Gulf,
Very different. Kuna tofauti kubwa sana sana sana. And that's why I saw another video of a certain lady ambaye alikuja akafanya kama kuelezea.
amerudia bado tu hizo tabia. Yani ukiona mtu ambaye alikuwa akifanya kazi Gulf alafu amerudi Kenya na zile tabia ambazo alikuwa anafanya before aende Gulf, amerudia bado tu hizo tabia, yani hata haonyeshi mabadiliko yoyote.
Let's listen to her.
Kaa ukijua huyo mtu kubadilika ni ngumu sana. Gulf ni kama rehabilitation center. Gulf hiyo kukaa yenye mtu wanga anakaa indoors, msichana anakaa indoors peke yake, hiyo ni masaa yenye mtu anafaa kujirekebisha na kujikusanya pamoja na afanye uamuzi mzuri sana kuhusu maisha yake. Mrembo, umekaa Gulf miaka 2 bila sex, umekufa? Uko hai. Kwanza ngozi ni mzuri sana, si ndio? Hata hakuna pimples kwa uso yako. Hebu tumbukiza kamkono huku ndani, unusie, unasikia kukinuka? Tangu uende Gulf, umewahi kuwa na infection? Hujawahi pata infection. Sasa umejilinda miaka 2 Gulf. Mbona urudi Kenya uende ujiachilie mama? Uende ujipeane kwa mwanaume mwenye amekuwa akilala na wanawake wote, hata hajui kuchagua wanawake, yeye bora mwanamke ni mwanamke kwake. Fika Gulf, vile ulikuwa ukisurvive, survive tu hivyo Kenya. Kama ni kale ka pipe ulikuanga nako mama, nunua hiyo pipe ukae nayo kwa nyumba uweke huko kwa choo. Lakini usiende kujitupa, usiende kujipeana ovyo ovyo. Kuwa na class. Hii miaka 2 umekaa Gulf, wacha ikuwe ni kama mwenye unazaliwa upya, unaanza maisha yako upya. Panga maisha yako upya. Usikubali kukua the same. Labda wewe ulikuwa msichana mwenye ulikuwa ukikula miraa, pombe, kuzunguka kila pahali, hata unasahau kama uko na watoto. Sasa hizi umekaa kwa nyumba ya Mwarabu, unalea mtoto wa Mwarabu mpaka unasikia uchungu ukikumbuka hujawahi lea wako. Unaambia Mungu, Mungu nisaidie nipatie tu second chance nifike Kenya nilee watoto wangu. Usifike Kenya ujisahau. Hizo promises zenye umemake wakati uko Gulf, fika Kenya na uzishikilie kwa mkono hivi. Usitupe network ukifika Kenya. Usijitupe mama. Hauwezi kukufa bila sex. Kwa hivyo usiende kujipeana kwa wanaume wowote. Wewe mwanaume uko hapo, kazi yako inakuanga kunyonga pale accommodation. Umekataa kudate wanawake wa Gulf. Umekataa kwenda kubai wale malaya wenye nasikia wananunuliwangwa sijui na 50 bob sijui wapi huko. Kwa sababu unataka kutengeneza future yako. Umejinyima, hata huwezi kula, hata huwezi vaa vizuri. Umejinyima bro. Alafu ufike Kenya ujisahau. Instead hata sometimes hata kaa home hata 1 month. Kaa nyumbani watu wakuja kujua ulikujanga after 1 month ukifikiriaga. Usiende kujirusha bro kwa wanawake. Wewe unaenda kupata kasichana kenye pale kwa club kana dropishagwa na kegi ya 50 bob. Akinunuliwa 50 nini kegi ya 50 bob, ashaenda kuteremsha suruali. Alafu huyo ndo ni mtu mwenye unaenda kukula naye pesa zenye umejisacrifice. Sasa ulikuwa unajisacrifice ya nini? Let that sacrifice yenye umesacrifice ukiwa Gulf ikuwe worth it. Usiende kujitupa kwa mtu mwenye astahili. Please don't. Kuwa timamu, take your time, tafuta kama mwanamke kazuri kenye kanajielewa, kamejirespect, settle with her down, mpange maisha yenyu. Au kama mwanamke ka club kakijua uko na pesa, katakusaidia kupepeta hiyo pesa. Hiyo pesa ikiisha bro, utamuona. Yeye yuko pale mapenzi, anajua huyu msee ametoka labda Qatar, labda Saudi. Plus pia Mamorio, eh? Mamorio wa mtaa akijua umetoka job. Wewe uliacha huyu mtu 3 years ago akiwa bench. Umerudi after 3 years umepata akiwa bench. Bro, huyu mtu atakwambia nini ya kugrow? Outgrow some friends. Kuna watu, kuna mahomi, whether you like it or not, you must outgrow them for you to grow. Hautatembea na wao ufaulu bro, hawatakwambia kitu. Juu kama walikuwa ni watu wenye wana grow, hii vile umerudi ungepata wamejiendeleza kwa maisha, lakini still umepata wako bench.
Are we together? So the promise that you have made to yourself that nikitoka Gulf naenda kufanya hivi, nikitoka Gulf naenda kukuwa msichana mzuri, stick to those promises. Usiende kujitupa, usiende kujiwaste. Mama, hata kama uko na watoto, mwanaume anajuanga kusupport mwanamke mwenye anajiheshimu. Kwa hivyo jiheshimu, si ati wewe ndio huyo unataka kwenda kulewa, mwingine aingishe mkono kwa matiti, mwingine yani umekaa kama takataka na umekaa miaka 2 Gulf ama 3 na hujakufa kwa sababu ya mwanaume. Umekuwa vizuri sana, hauna UTI. Unafika Kenya unaenda kujipeana kwa wanaume hivi, UTI pap imeshakupata. Pesa yenye umetoka nayo nini ndio hiyo, huku chini imeanza kunuka uvundo, infection, unaenda kuanza kujitibu. Hiyo discipline yenye imekuweka kwa Mwarabu miaka 2 bila sex, endelea na hiyo discipline tu, hautakufa. Usijitupe. Kama unataka mwanaume, tafuta mwanaume mwenye mtakaa na yeye, mwanaume mwenye pia anajiheshimu.
So sina la zaidi la kuongezea wala kupunguza lolote lililoongelewa hapo.
Kuna wanaume wanajiheshimu huku nje. Sio wanaume wote ni useless. Kuna watu wanajiheshimu huku nje.
It is what it is, guys.
Kuna wanaume wanajua kenye wanataka, wajipeanagi pia hao kwa wanawake wowote.
This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.
Are we together? So do not waste yourself.